Kampuni hii ya Smart kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nimeona harakati zenu, kama alivyosema mkurugenzi, yuko pamoja nanyi, na mimi mkuu wa wilaya hii ya Chake Chake niwaambie, na mimi niko na nyie hatua kwa hatua. Vijana, kipindi cha kampeni 2020, Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipokuwa anataka ridhaa, aliweza kuyafikia makundi mbalimbali likiwemo kundi hili la vijana, lakini pia aliweza kuahidi ajira 300,000. Miongoni mwa ajira 300,000 zile ni ajira za kuajiriwa serikalini, ajira za mtu binafsi, lakini na ajira za makampuni. Leo hii Smart wamefanya yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu aliyataka kipindi kile cha kampeni. Kwa kweli tunakushukuruni sana. Vijana ambao leo hii tumeweza kubahatika kupatiwa vifaa hivi kwa ajili ya shughuli hizi za hisa, niwaambie kwamba mmepata fursa nzuri, mmepata bahati. Bahati hii nendeni mkaitumie vizuri. Mkurugenzi amesema hapa, twendeni kiutandawazi zaidi, au sivyo? Imani yangu yale ambayo amemwelekeza mwenyekiti, mwenyekiti atafanyia kazi. Lakini na hivi visanduku ambavyo leo hii tutawakabidhi, basi pia vitakwenda kuongeza ufanisi katika maeneo yetu. Kubwa zaidi ni umoja, mshikamano, mashirikiano pamoja na uaminifu. Natambua kwamba vikundi hivi tayari vimeanza vya uwekaji na ukopaji. Endeleeni kuchagua viongozi ambao ni waaminifu. Msije mkachagua viongozi ambao watakuwa si waaminifu kwetu, mwisho wa siku wakaweza kuondoka na kisanduku chake. Na wangu, nendeni mkawahamasishe vijana wengine kwanza wajiunge na baraza letu la vijana, kwa sababu mwenyekiti huyu kama hujajiunga na baraza lake atakuwa hakutambui. Kwanza tuwaambie wajiunge, halafu tena wazichangamkie hizi fursa ambazo zipo. Vijana kama vijana ndio nguvu ya taifa letu. Niwaombe vijana, na siku zote ninapokutana na nyie hili na kuwa naliongelea sana, tujitahidi tusende tukatumika vibaya itakapofika kipindi kile cha uchaguzi.
Serikali ikaliona hilo, ikaanzisha mifuko mbalimbali ya kuwasaidia wajasiriamali wetu, ikaanzisha mikopo ya kila aina. Kuna mikopo ya Faidika, lakini vile vile wakataka sisi nini halmashauri hizi manispaa na nini zote hizi ambazo ziko chini ya serikali za mitaa kuanzisha mikopo kwa vijana, na si vijana peke yake, lakini kuna makundi maalum ambayo nitayazungumza hapa. Kuna makundi ambayo yanasema ya wanawake, kuna makundi ya vijana, lakini kuna makundi ya watu wenye ulemavu au tuseme wenye mahitaji maalum, tusiite ulemavu, tuite mahitaji maalum. Kwa hiyo hii 10% ambayo inatolewa kwa vijana, hii asilimia nikwambieni kama inatoka katika manispaa. Tunatakiwa sisi manispaa katika makusanyo yetu ya mapato ambayo tunakusanya 10% turudishe kwa jamii, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio wakusanyaji wa haya mapato. Kisha kuvisajili, mshakuwa na mpango, na hata kama hamuwezi kutengeneza kwa mpango wa biashara, tupo. Mimi niko tayari wakati wote kushirikiana na nyinyi, niko tayari kujitolea. Wakati elimu nyingi sana mnahitaji kupewa wajasiriamali, mimi niko na nyinyi wakati wote, jipangeni tu nyinyi wenyewe. Njoni mniambie, tunataka kufahamishwa mpango wa biashara, tunataka kupewa elimu ya ujasiriamali, tunataka kupewa elimu sijui ya kutunza, kuweka utunzaji wa fedha, labda elimu ya kila aina, tutashirikiana, tutapeana. Lakini tatizo letu tulionalo wajasiriamali wetu, tukishakupewa mafunzo tunayafungia makabatini, hatuyafanyii kazi. Wallahi mimi nimefurahi sana kampuni ya Smart kwa katika hii wilaya ya Chake Chake, kwa sababu huko nje kuna kampuni nyingi sana zishanifuata, Kila mmoja kaita kampuni yake. Lakini kama Smart mtakuwa mko smart kama jina lenu, mimi niko tayari wakati wowote saa yoyote kuungana na nyinyi. Tuna fursa nyingi sana. Tuna habari kubwa sana ya usafi, kuweka mazingira yetu ya usafi katika mji wetu huu wa manispaa ya Chake Chake. Kwa hiyo kama mtakuwa mmejipanga vizuri, basi mimi hakuna tatizo lolote, Smart niko nao pamoja, tujipange. Cha msingi tu vijana wako wasiwe wavivu, wao wachapa kazi.
Vijana huo huo akaamua kuniunganisha na fursa kabisa. Kwa hiyo tutaenda kuzifanyia kazi, baadaye tutazikabidhi kwa wenyeviti wenu wa mashehia ili wakuleteeni huko mliko. Mheshimiwa, sababu ya kuingia kwenye kuwasaidia vikundi vya hisa ni kwa sababu tuna makundi mawili kwenye baraza la vijana yameachwa nyuma sana. Moja ni watu wa kuweka na kukopa, lakini la pili ni vikundi vya ufugaji wa nyuki. Ndio maana mwaka huu tumeweka nguvu kubwa ya kuwatafutia support vikundi vya hisa na vikundi vya ufugaji wa nyuki. Na upande wa vikundi vya ufugaji wa nyuki, alhamdulillah, kwa sasa tumeanza kupata mafanikio. Tumeshapata mizinga 8 kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, makofi tafadhali. Na iko tayari muda wote vitakabidhiwa kwa vikundi vya vijana kwenye baraza la vijana Chake Chake. Haya hayapatikani zaidi ya tu endapo mtu ameingia kwenye baraza la vijana. Vikundi vya hisa. Mheshimiwa, vikundi vya hisa vipo kwa ajili ya kuwawezesha vijana wajikwamue wenyewe. Kazi yao kubwa ni kuweka na kukopa, kuweka na kukopa. Mtaji ni ule ule, lakini tunataka tukavibadilishie sasa baadhi ya mantiki. Sasa baada ya kwamba wanaweka na kukopa, watumie fursa ya mtaji wao wanaoweka wenyewe kufungua shughuli nyingine, na baraza iende kuwa support nje ya shughuli ya kukopa na kuweka na kukopa. Kuanzia sasa vikundi hivi vitafanya shughuli nyingine ambazo zitawasaidia kukuza mitaji yao kwenye hisa, na sisi tupo tayari kuwa support, na naamini hivyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi na wengineo watakuwa tayari kutusapoti. Wito wangu kwenu sasa, tunaenda kuwatafutieni fursa. Naomba kila kikundi ambacho bado hakijafanyiwa usajili wakakifanyie usajili wa haraka, ili siku tukienda kuomba hiyo fursa tuseme kikundi hichi pia sasa serikali wameshakisajili na ushahidi wao huu hapa. Kwa hivyo wale ambao mmeshasajiliwa tayari, wasilisheni kopi za usajili wa vikundi vyenu kwenye baraza la vijana.